Hello, karibu endelee kujifunza, na wakati huu nitaelekeza namna ya kufanya vitu mbalimbali katika channel hii ya YouTube. Lakini vitu nitakavyoelekeza unaweza ukavifanya pia hata katika channel nyingine yoyote ya YouTube ambayo unaifuatilia. Na hapa nitaelekeza namna ya kulike, kudislike, kushare, kusubscribe, namna ya kuona maelezo ya kila somo au kila video unayokuwa unaitazama, lakini pia namna ya kupata masomo au video zote za ambazo ziko kwenye channel husika kwa urahisi, lakini pia ikiwemo namna ya kuandika maoni au kukomenti kwenye video au kwa upande huu sasa wa channel hii kwa kila somo. Kwa maana yake vitu vyote nitakavyovielekeza ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa kila somo kulingana na vile utakavyopenda. Tuanze na kitu cha kwanza ambacho ni kulike. Unapotaka kulike somo lolote, ambayo inamaanisha kuashiria kwamba umelipenda au kuashiria kwamba unakubaliana au una support au unaunga mkono kile ambacho kimefanyika katika hilo somo husika, utaangalia mahali penye dole gumba lililoelekea juu. Kwa mfano hapa hivi, utabofya hapo, kisha baada ya kubofya utaona idadi ya watu imeongezeka kwa namba moja. Kwa mfano hapa wako 24, ukilike wanakuwa 25. Maanake kama hauja like somo hili, utakapo like utaona itabadilika, itakuwa na rangi ya blue, kisha idadi itaongezeka, itakuwa idadi kubwa kulingana na hiyo video au somo husika. Sasa kwa upande wa channel hii. Lakini kama haujapenda video au kwa upande huu kama hujapenda somo hili, dole gumba liloelekea chini inaonyesha kwamba sijapenda, ambao ni dislike. Kwa somo hili hapa inamaanisha watu 24 wamependa, mtu mmoja hajapenda. Unapotaka kushare, manake kuwashirikisha watu wengine hilo somo au video ambayo unaitazama, utabofya hapa kwenye maneno yaliyoandikwa share pamoja na hiki kimshale ambacho kimeelekea upande wako wa kulia wakati unatazama. Baada ya kukibofya utaona zinatokea social media mbalimbali. Kwa utachagua ile unayotaka, labda iwe ni Facebook, iwe ni WhatsApp, iwe ni Twitter na kadhalika. Kisha utaipeleka huko na utafuata taratibu nyingine zote za kutuma au kuposti au kuweka kitu chochote katika huo mtandao husika. Kitu kingine ni kusubscribe. Subscribe yenyewe imeandikwa kabisa maneno yake haya hapa. Kwa unapotaka kusubscribe kwa upande wa channel hii unabofya ya maneno mekundu, kisha inatokea kengele na yenyewe unaibofya. Utakapobofya maneno mekundu peke yake inamaanisha kwamba kuna baadhi tu ya taarifa utakuwa unazipata, utakuwa unaletewa taarifa kuhusiana na channel hii, lakini unapobofya na kile kikengele inamaanisha kwamba kila kitu kitakachokuwa kinawekwa katika channel hii utakuwa unakipata ndani ya muda huo huo ambao kimewekwa. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na ufuatiliaji wa karibu wa kila kitu kinachowekwa katika channel hii, una subscribe na kubofya hiyo kengele inayotokea pale, kisha kila kitu kinachofanyika, iwe ni kuweka somo, chochote kitakachopandishwa hapa, utakuwa unakipata kwa wakati huo huo. Na kitu kingine cha kuzingatia ni namna ya kupata taarifa za somo husika. Unapobofya hiki kialama hiki hapa kama V, utakapokibofya hicho utaona kila kitu kinachoelezea somo husika. Lakini pia hata ukibofya tu haya maandishi inatosha. Utakapobofya haya maandishi yatakupeleka au yatakufungulia taarifa zote ambazo zimeandikwa kuhusiana na hili somo. Lakini ikiwa pia imeunganisha na taarifa kwa upande wa chaneli hii, inaunganisha na taarifa zote zinazohusu chaneli hii, ikiwemo na playlists na taarifa za mawasiliano. Tuangalie sasa jinsi ilivyo kwa upande wa chaneli hii. Maelezo ambayo yapo kwa sasa kwa masomo karibu yote ni haya hapa. Tumebofya sasa, tunaona imefunguka taarifa hii hapa. Hapa kuna taarifa ambayo inaanza kwanza published on March 18th, 2019. Manake hii hapa imewekwa au imechapishwa tarehe 18 mwezi wa 3 2019. Kwa kila video unayoifungua taarifa zake utaona imekuandikia ni lini imewekwa hapo. Kwa upande wa video hii au somo hili ni tarehe 18 Machi 2019.
Lakini pia kuna maelezo kidogo hapa yanayohusu hili somo, ambapo unaona hapo nimekuandikia katika somo hili utajifunza namna ya kujibu maswali na namna na maana ya maneno kama what, dash dash want na kadhalika. Kwa kila mtu ataweka maelezo kama ni yanayohusu hiyo video yake, na wengine, kuna wengine hawaweki maelezo, lakini haya maelezo ya tarehe yanawekwa moja kwa moja na YouTube. Kwa hiyo kila video ukitaka kujua imewekwa lini, utakuwa unafungua tu pale, unaona maelezo ya tarehe ambayo imewekwa. Na wakati mwingine hata bila kufungua tu inakuwa inaonekana, lakini kama utaona haionekani na unahitaji kujua imewekwa lini, utakuwa unafungua pale na kuona tarehe ambayo imewekwa. Na kama kuna maelezo yoyote mhusika atakuwa ameweka, utakuwa unayaona. Hata kama hajaweka, kila mtu ana namna ambavyo anaendesha channel yake. Na upande wa playlists, hii playlist ni mjumuiko au ni mjumuisho wa video ambazo ziko katika kundi fulani. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kundi umeamua kulitenga kwa ajili ya kuweka vitu fulani vinavyofanana au vinavyoelekeana kwa pamoja. Sasa itategemea na kila channel ina namna ya vitu ambavyo wanaweka. Kwa hiyo unaweza kukuta channel nyingine zina playlist nyingi kulingana na aina ya vitu vinavyowekwa, ikiwa inamaanisha kuna vitu vinawekwa katika makundi ili kuwarahisishia wale watu ambao si kwamba wanapenda kila kitu katika channel, bali kuna vitu fulani wanavipenda. Kwa hiyo ni kurahisisha kuvifuatilia hivyo vitu kwa urahisi. Kwa hiyo kwa upande wa channel hii, kila kitu hapa ni masomo ya Kiingereza, labda na maelezo mengine au vitu vichache, lakini ambavyo vinaelekea kule kule kwenye kujifunza Kiingereza. Kwa hapa kuna playlist mbili, ambapo ya kwanza ni hii hapa ambayo imeandikwa Jifunze Kiingereza. Kwa hiyo playlist hii inaitwa Jifunze Kiingereza, ambayo ina masomo yote ambayo yako katika channel hii. Playlist ya pili ni hii hapa ya Kiingereza cha kuongea, ambayo ina masomo yote yanayoanzia pale ambapo mtiririko huu wa masomo ya Kiingereza cha kuongea yalianza. Kwa hiyo imewekwa katika mgawanyiko huo. Kwa hiyo anayetaka masomo yote katika channel atafungua Jifunze Kiingereza, ambapo ni masomo mengine yote ikiunganisha na masomo yote ya Kiingereza cha kuongea. Lakini hapa Kiingereza cha kuongea na masomo yale tu ambayo yalianzia kwenye Kiingereza cha kuongea mpaka hapa tulipofika na huko mbele tutakakoendelea. Na ili uweze kwenda kwenye playlist husika na kuona masomo yote ambayo yako hapo, unabofya haya maandishi ya blue. Kwa utakapobofya maandishi ya blue yatakupeleka kwenye ule mtiririko wote wa masomo na utaanza kuona somo moja baada ya lingine. Na faida ya playlist ni kwamba hauna haja tena ya kuhangaika kwa unaingia YouTube na kuanza kuandika labda jina la somo au namba ya somo au kuandika labda jina la channel ili uanze kupata masomo. Ukifungua tu hapo unakuta masomo yote yameorodheshwa pale na yakiwa hayana mwingiliano na video nyingine kutoka channel nyingine yoyote. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwako kuona somo moja baada ya lingine na kufuatilia kwa urahisi. Kitu kingine katika maelezo ni hapa mawasiliano. Tunaona hapa kuna namba ya simu, kuna jina ninalotumia Facebook, kuna jina ninalotumia Instagram. Kwa hiyo popote, wakati wote utakapokuwa unahitaji kupata hizo taarifa, utakuwa unafungua tu hizo video kwenye kipengele kile cha kuona maelezo, kisha utakuwa unaona ya maelezo yote. Kwa kama umesahau chochote, unaenda tu kwenye masomo, hasa kwenye haya masomo ya Jifunze Kiingereza, masomo yote ambayo katika mtiririko wa Jifunze ambayo katika mtiririko wa Kiingereza cha kuongea, kwenye hii Kiingereza cha kuongea masomo yote utaona yana hizi taarifa zote. Kwa hiyo ukisahau tu, labda umesahau namba yangu ya simu au umesahau jina ninalotumia Facebook, umesahau jina ninalotumia Instagram, utakuwa unapata taarifa hizo pale unapofungua somo lolote katika mtiririko wa Kiingereza cha kuongea. Na kwa baadaye nadhani katika kila somo utakuwa unakuta taarifa hizi zote. Lakini kitu cha msingi ni subscribe na kubonyeza kile kikengele ili kila kitu kinachofanyika hapa huwa unakipata kwa haraka, bila kuanza tena kubahatisha kurudi labda YouTube na kuanza kufikiria ni jina gani na nini la channel ambayo ulipitia kujifunza Kiingereza. Kitu kingine pia, hizi playlist na taarifa nyingine unaweza ukazipata kwa kubofya hapa kwenye channel, kwenye jina la channel hapa. Ukibofya unaenda tena kwenye taarifa ambazo zitakuonyesha playlists, itakuonyesha taarifa kuhusu channel na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini pia hata kwa watu wengine wenye channel za YouTube. Ukibofya hapo pia unaenda kwenye taarifa katika mtiririko huu huu nitakao kuonyesha, ila tofauti ni kwamba kila mtu ana namna anavyoweka taarifa, kuna na pia na aina ya taarifa anazoweka, na pia kama vipengele, kuna wengine labda kila kipengele utakuta kina taarifa, mwingine si kila kipengele kina taarifa, lakini angalau utakapohitaji kupata taarifa, iwe ni kwa kujua kama zipo au hazipo, utafanya kama ninavyofanya sasa hivi, au utafuatisha hatua ninayoifuata sasa hivi. Utabofya hapa kwenye haya maandishi ambayo ni jina la channel, kisha utaelekea huku, ambapo ukishaelekea huku utaona tayari kuna picha yangu hapo, kuna maelezo kidogo kuhusiana na hii channel ambayo nimeandika Jifunze Kiingereza na Azari Eliakim. Alafu pia utaona nina Instagram hapo Azari Eliakim, utaona Facebook Azari Eliakim, utaona namba ya WhatsApp. Lakini hapo unaona kuna mahali pameandikwa home. Hapa kuna mahali pameandikwa home ambapo utakuta kuna videos mchanganyiko mchanganyiko, lakini pia utakapobofya hapa kwenye videos utaona sasa orodha ya videos kwa mtiririko wa ya kwanza mpaka ya mwisho. Nadhani unaziona zimeenda kwa mtiririko 13, 12, 11. Kwa hiyo hapa ni sawa na ile playlist ile niliyokuambia ya Jifunze Kiingereza ambayo sasa ina masomo yote. Kwa wengine unakuta labda ni video mchanganyiko mchanganyiko, kwa hiyo utakuta video zote ziko kwenye hiki kipengele cha videos, lakini kama unataka sasa kuzipata kwa urahisi au unataka kuona kama amezitenga katika makundi na uchague ile kundi unalopenda, ndipo utakapoenda sasa kwenye playlists. Kwa hiyo kibofya hapa kwenye playlists, kibofya hapa kwenye playlists utaona zipo playlists nyingi, lakini kwa upande wa channel hii zipo tatu, playlists tatu, lakini zinazohusika hasa ni hizi mbili ambazo ni Kiingereza cha kuongea, lakini pia utakuwa unaona na idadi ya masomo kwamba hapa kuna masomo 26 katika kipengele cha Kiingereza cha kuongea mpaka sasa. Kwa hiyo kila masomo yatakavyokuwa yanaongezeka na kuwekwa kwenye hii playlist, idadi itakuwa inaongezeka. Kwa hiyo itategemea wewe mpaka unafungua hii playlist ni muda gani umepita tangu nimetengeneza haya maelekezo. Pia hapa kwa upande wa masomo yote kuna 61 kujifunza Kiingereza. Kwa jumla sasa ya idadi yote ya idadi ya video zote ambazo ziko katika channel hii mpaka sasa ni 61. Kwa hiyo una masomo 61 ya kukusaidia kujifunza Kiingereza hatua kwa hatua, mengine yakiwa ni marudio ya baadhi ya masomo hasa kwa upande wa Kiingereza cha kuongea. Lakini kabla ya pale hakuna marudio, hakuna somo lolote ambalo limefanywa marudio, kila somo linajitegemea. Kwa hiyo mpaka hapo umeona namna rahisi ya kuweza kupata vitu mbalimbali katika channel unayokuwa unaifuatilia. Umeona namna ya kulike, kucomment, namna ya kulike, comment ndio tunaenda kipengele chetu cha mwisho. Umeona namna ya kulike, kudislike, kushare, kupata taarifa za channel husika, na pia umeona namna ya kuweza kufuatilia vitu mbalimbali katika channel husika. Sasa kipengele kinachofuata twende kwa upande wa kucomment. Sasa unapotaka kucomment kwenye video unayokuwa unaitazama, sasa kwa upande huu ni masomo. Masomo yote utakayokuwa unayatazama katika channel hii au unayafuatilia, unapotaka kuweka maoni yako kuhusu somo husika au kuuliza chochote au kusema chochote kuhusu somo husika, itabidi upande juu kabisa, yani utoke huku kwenye somo, pande juu, pande juu mpaka utakapofika mwisho wa video zote ambazo utakuwa unaziona katika simu yako au katika kompyuta yako. Kwa upande huu wa YouTube, video zote ambazo utakuwa unaziona hapo itabidi upande nazo mpaka zifike mwisho. Alafu utaona huko chini pameandikwa comments na idadi ya comments. Kwa hiyo utafungua kiki mshale hapa, kama kile ambacho kilikuwa kwenye maelezo ya video husika. Alafu utaona hapa pameandikwa comments. Alafu utaona mahali ambapo kuna kama kiboksi kimeandikwa add a public comment, maana yake weka comment au weka maoni ambayo yataonwa na kila mtu. Public maana yake ni umma au kila mtu. Kwa hiyo hiki utakachokiandika hapa kitaonwa na kila mtu ambaye atakuwa amepita katika hiki kipengele cha comments au kipengele cha maoni. Kwa hiyo utaandika chochote. Kwa mfano hapa na kuandikia andika maoni yako hapa. Andika maoni yako hapa. Kwa baada ya kuandika maoni yako hapa, utaenda hii sehemu hii hapa iliyoandikwa comment. Kwa ukishabofya hapo, maelezo yako au hiyo comment yako uliyoandika itakuja kama hizi nyingine zilivyo. Unaona hapo kuna mtu ameandika asante kwa kutufundisha, mwingine ameandika kama umependa hii gonga like hapa, mwingine ameandika hapa sasa teacher umeamua kutufundisha kweli kama tupo shule. Kwa hiyo na wewe pia utakapoandika kitu chako kitaonekana sasa hapa. Mtu mwingine anaweza kuja akakisoma, mtu mwingine anaweza kuja akalike au akadislike kama atakuwa hajapenda akakujibu na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio mwanzo na mwisho wa maelezo ya vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavifanya katika chaneli hii, ambavyo pia hata inaweza kukusaidia kuweza kufanya katika channel nyingine tofauti tofauti pale unapokuwa unahitaji kufanya vitu kama ambavyo nimeelekeza, kulike, hasa kulike kwa sababu kudislike sidhani kama ni chaguo la kwanza la kila mtu, hasa kupenda utalike, kama kushare, kuwashirikisha watu wengine kile ambacho wewe umekiona na ungetamani mtu mwingine akifahamu, utashare pale. Ukitaka kujua maelezo kuhusu hiyo channel utafuatilia hapo chini, maelezo labda ya ziada kuhusiana na hilo somo utafuatilia pale chini. Kupata taarifa iwe za namba za simu au za nini utaangalia kwenye maelezo kama zipo na kadhalika. Kitu kingine utafuatia playlist unayoipenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kama umependa hiki nilichokifanya, unaweza ukafanya zile hatua nilizoelekeza hapa, kama ni kulike, kusubscribe na kadhalika, kwa jinsi itakavyokupendeza.